Katika kipengele hicho cha kuipiga hiyo mipira mirefu ya kwenda mbele, mara nyingi amekuwa hapatii. Ni kwa sababu gani? Ile target yake imekuwa na changamoto, na ni wenda ni tunasema ile football basics hajakuzwa katika kipengele hicho tokea akiwa mdogo, ndio maana bado imeonekana kuwa changamoto kwake. Lakini ukija kuangalia pia magolikipa wawili upande wa experience, Aishi Manula anaonekana ana experience kubwa kuliko Issa Fofana. Age frame inazungumza umri aliokuwa nao Aishi Manula, namna alivyocheza michezo mingi ya kiushindani akiwa na Simba Sports Club, akiwa na timu ya taifa ya Tanzania, na namna mechi alizozicheza Issa Fofana akiwa na timu ya taifa ya vijana ya Ivory Coast, lakini pia akiwa na klabu ya Al Hilal Omdurman, inakuonyesha Aishi Manula amecheza michezo mingi kuliko Issa Fofana, na Aishi Manula tayari ana uzoefu au ukomavu, anajua namna gani anaweza akadili na mechi ambazo zina pressure kuliko ambavyo anaweza kufanya Issa Fofana. Sio kwamba Issa hawezi kudili na hizo michezo ambayo ina pressure kwa sababu amekutana nayo mingi na yeye, lakini haipo kwenye ile skeli sawa na ile ambayo kakutana nayo Aishi Manula. Upande wa goalkeeping, mara nyingi walimu wa makocha au makocha wa magolikipa wanaangalia vitu vitano. Kitu cha kwanza watakuja kumpima golikipa mzuri kwenye upande wa catching, kwa maana ya kuudaka ule mpira. Kitu cha pili wanakuja kumpima golikipa kwenye reflex, kuenda kufuta zile mipira, kupangusa ile mipira, kwa maana ya kuuparaza, kuutoa nje ya mwamba uende nje, au kuupanchi uweze kwenda mbali. Lakini
Lakini
kipengele kingine cha tatu kuna kitu ambacho tunasema punching.
ambacho cha mwisho hiko.
Cha tatu, viko vitu vitano. Punching kwa maana namna ambavyo golikipa anaweza ile mipira ya cross au yale mashuti ambayo yanatoka mbali, golikipa namna ambavyo anaweza kudili na ile mipira.
Haya, malizia.
Kitu cha tatu ni positioning. Golikipa ana uwezo wa kusimama sehemu gani ili kuweza kuanticipate ule mpira, kufanya makadirio sahihi ya mpira uliopigwa utaenda wapi, au mshambuliaji wa timu pinzani ambaye ameingia kwenye box anaweza akapiga kwenye engo gani. Hicho ni kipengele cha nne. Lakini kipengele cha tano ni namna ambavyo golikipa anaweza kuutawala mchezo. Kuutawala mchezo sio akautawale uwanja mzima, anavyoweza kulitawala lile box lake na ile milingoti mitatu, kwa maana ana uwezo wa kusafiri umbali gani ili aweze kuruka kwa ajili ya kwenda kufuata ile mipira kwa ajili ya kuokoa na kuifanya timu iwe salama. Kwa hiyo katika vipengele vile ukija kuangalia magolikipa wawili ambao kwa haraka haraka wanaonekana ndio kitakuwa ni kipaumbele cha Florent Ibenge, Aishi Manula na Issa Fofana, alafu backup yao akiwa ni Zuberi Foba. Unaona magolikipa wawili Aishi Manula na Issa Fofana wana uwezo mkubwa wa kuweza kulimanage lile box, wana uwezo mkubwa wa kuweza kumanage ile milingoti mitatu. Kwa hiyo itakuwa ni chaguo la mwalimu yeye, kwa sababu katika hao wote wawili kila golikipa ana uwezo wa kukupa ladha yake, yaani sehemu ambako unahitaji chumvi unaweza kupata chumvi, na sehemu ambako unahitaji sukari unaweza ukaipata sukari. Kwa hiyo kwa Aishi Manula unaweza ukaipata chumvi, kwa Fofana unaweza ukaipata sukari.
UFM.